Naivasha sasa limekuwa katika chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama kufuatia maandamano yenye uharibifu shambani humo, swala ambalo ama kuhusiana na swala la marupurupu baada ya kustaafu lekesheni katika maandamano ya mwandishi wetu, ambapo mwandishi wetu Willy Dennis Njiru alifuatilia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hasira hasara. Mabaki ya gari la meneja mkuu wa kampuni hii aliyenusurika mauti kwa tundu la sindano pale alipoligonga lango hili akitorokea usalama wake, na baada ya kukwepa ghadhabu ya wafanyikazi wakaliteketeza gari binafsi.
We are investigating a number of people, especially behind the demonstrations and destructions of property on Wednesday. So far, we have not made any arrest, but we have sufficient evidence, and very soon there are people who will be arrested and charged.
And we will go on operating as usual. We will grow in future and nobody has to fear loss of losses or loss of pension scheme.
Hii leo DCC wa Naivasha Josiah Odongo akiitisha kikao na wafanyikazi hawa pamoja na vitengo vya ulinzi vilivyolaumiwa pakubwa kwa utepetevu huu.
They received false information that they are being sacked by the new management. We have alleviated those fears by having the new MD, whom we have officially introduced to the staff here, explaining to everyone in person that their jobs are secure.
Halikadhalika waliofurushwa wakilaumiwa kwa ubadhirifu wa fedha kwenye kampuni hiyo, na baada ya wao kupigwa kalamu, swala la marupurupu likajitokeza.
There are people who received letters of dismissal because of gross misconduct and abuse of office and other related issues.
Wakielekezewa hamaki na wafanyikazi hawa.
Such issues are under investigations.
Kwa sasa kikosi kizima cha ulinzi hapa kitasalia kutazama tu, ulinzi ukitolewa na kikosi cha polisi, mkurugenzi mkuu mpya akiahidi usalama kazini.
We are going to make sure the security in this farm is restored, and we are going to recommend a number of issues. Some of them we will do in consultation with the labor office and the union office to make sure we restore confidence in this farm.
It's not in the interest of Kentalya. No salaries will be reduced. Nobody will touch the pension scheme. Nobody will touch the SACCO money. It was initiated as a false information through SMS by individuals, but it's not done by Kentalya PLC.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.